Sasa leo watu wamekuwa wanahesabu pesa, mpaka mtu anatembea anahesabu hela mfukoni. Da, na nimebakiwa na shilingi 2000 tu, leo nitakula mimi 2000 hapa kama sikwenda kupiga kirungu. Maana anajua wazi kwamba anapiga kirungu. Kwa hiyo leo au kwa zama hizi za kileo, wapiga virungu wamekuwa wengi. Wale askari wakati mwingine huwa wanapumzika pumzika kupiga virungu raia, lakini raia wanapigana virungu wao kwa wao. Lakini vya raia vinaweza kuwa vinaumiza wakati mwingine kuliko cha askari. Unaweza ukakikimbia kikakukosa, lakini cha raia kikawa hakikimbiliki uzuri, maana ni wako wa karibu, na kirungu chenyewe si kama utamuona na kudunda nacho. Kauli ni ile ile ya kileo, kauli ni ile ile ya maneno ya kileo, kirungu. E bwana, una alfu hapo da. Sasa unahisi kakuumiza kidogo, una alfu hapo, ukizubaa zubaa. E bwana, Mungu hataki kufanya hivyo bwana. Sie tunaambiwa tupendane, tupeane. Hebu nipe hiyo alfu. Heh. Sasa mzee unajipapasa papasa hivi, labda nikupe 500, si tatizo, wewe lete hiyo tano. Tano hiyo itachukuliwa itawekwa mfukoni. Hafiki sehemu tena hapo, mwingine kamkuta, oh, swaiba wangu bwana we salama. Na hii ndio maisha ya Zanzibar hivi sasa, kauli tamu na virungu juu. Bwana we salama, safi, mambo mazuri, mazuri. Na ndio maana imefika baadhi ya matajiri ukifika tu anakikwepa kirungu. Bwana, siku hizi biashara zimekuwa ngumu. Ukifika tu biashara zimekuwa ngumu, kakuwekea ngao. Kuna matatizo siku hizi, mwanangu anaumwa hivi sasa hivi, mimi mwenyewe nataka kwenda India. Sasa lile ngao kiliona kubwa, yule alozoea kupiga virungu anaona haipenyi hata kwenye sehemu nyembamba, nkapata kuweka kirungu. Kirungu hakiingii. Basi jamaa anasema, inshallah basi tutaonana, mimi sina mazungumzo zaidi, nilikuja kukuangalia tu. Maana kaja kumwangalia kirungu kinaweza kupenya, si kama kaja kumwangalia kwa afya yake, la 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 la, nilikuja kukuangalia kinaweza kupenya. Na haya yote yamechangiwa na baadhi ya matajiri wasiotaka kutoa zaka. Zaka hawataki kutoa, maskini wanakuwa wanaongezeka, ongezeko la maskini linakuwa kubwa kwa sababu ya watu hawataki kutoa zaka.